Na ifanyike kuwa faida kwake katika jina lako Bwana Yesu, amen. Tuketi tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako nyingi. Mpe kila mmoja kufuatilia neno hili, na tunajua liko kusudi katika kulituma neno hili kwetu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu upo kutufundisha na watu wako wapate kupokea katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno ambalo tunajifunza mchana wa leo ni chini ya kichwa kisemache aipendaye nafsi yake. Aipendaye nafsi yake. Yohana sura ya 12 mstari ule wa 24 mpaka 25. Kitabu cha Yohana katika Biblia zetu sura ile ya 12 na mstari ule wa 24 mpaka mstari ule wa 25. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia zetu za Kiswahili tukasema aipendaye nafsi yake, lakini katika Biblia za Kiingereza sema the man who loves his life, kupenda maisha, who loves his life. Ijapokuwa katika Biblia za Kiswahili nasema aipendaye nafsi yake, lakini ni kupenda maisha, kupenda maisha. Maisha yetu Mungu aliyetupatia anayafananisha na mbegu ya ngano. Mbegu ya ngano ambayo isipoanguka katika nchi ikafa, itakaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa, maandiko yanasema inatoa mazao mengi. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Alafu akasema yeye aipendaye nafsi yake, yani aipendaye nafsi yake na asiruhusu ikafa katika nchi ili iweze kutoa mazao mengi, asema mtu huyo ataiangamiza. Naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu, yani mtu ambaye hatopenda maisha ya ulimwengu huu, mtu wa namna hiyo ataisalimisha nafsi yake hata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Katika neno hili Mungu anatufundisha wanadamu jinsi ambavyo katika kanuni zake Mungu, ili tuweze kufanikiwa, ili tuweze kuzaa mazao mengi, ili tuweze kufanikiwa katika mpango wa Mungu, lazima tuwe ni watu ambao tupo tayari kufanyika kama mbegu ya ngano ambayo yenyewe kanuni yake, na sio mbegu ya ngano tu, mbegu yoyote ile lazima iwe tayari kupandwa. Inapopandwa katika ardhi huko kuna sababu kwamba ni kufa, lakini matokeo yake inamea na kutoa mazao mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo tunavyoona katika utaratibu na kanuni ya Mungu kwamba yeye huwa anapanda, inaonekana kama anapoteza, ni kama kuna hasara katika jambo analolifanya, lakini kumbe hiyo ndio kanuni ya yeye kuweza kufanikiwa katika mambo yake na hata kupata mazao mengi. Tuangalie mfano kupitia katika mtoto wake pekee Kristo Yesu, ambaye ilionekana ni kama mbingu imepata hasara kwa kumtoa mwana pekee aje duniani kuja kufa. Yohana sura ile ya 3 na mstari ule wa 16. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Alimtoa mwana pekee kufanya nini ulimwenguni? Alimtoa mwana wake wa pekee kuja ulimwenguni kufa. Alimleta ulimwenguni ili afe, lakini kwa kule kufa kwake sasa, hiyo ndio ikawa njia ya ukombozi ili wanadamu wapate kuokolewa. Kwa hiyo hapo tunaweza kuona jinsi ambavyo ilikuwa ni chembe ya ngano iliyoanguka katika nchi ikafa, na matokeo yake ikatoa mazao mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe anasema nini? Yohana sura ya 10 mstari ule wa 15 mpaka mstari wa 18. Yohana sura ya 10 na mstari ule wa 15 mpaka mstari ule wa 18. Yesu hapo kwa maneno yake, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Anautoa uhai kwa ajili ya nani? Ya kondoo. Mstari wa 16. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Ndipo sasa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Kwa hiyo anautoa uhai wake ili apate kuwaleta hawa kondoo, apate kupata mazao, apate mazao mengi. Inampasa kutoa uhai ili aweze kuwaleta kondoo wengine. Mstari wa 17 kuendelea. Ndipo saa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uwezo wa kutoa, ninao na uwezo wa kutoa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa Kristo Yesu anakamilisha lile jambo kwamba anafanyika kuwa mbegu ya ngano, mbegu ya ngano ambayo sasa isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, haiongezeki, bali ikifa hutoa mazao mengi. Ikifa hutoa mazao mengi. Waraka wa kwanza Yohana sura 3. Waraka wa kwanza Yohana sura 3 mstari ule wa 16 alafu mstari wa 18. Waraka wa kwanza Yohana sura ile 3 mstari wa 16 alafu mstari ule wa 18. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Mstari wa 18. Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa sasa maandiko yanavyoeleza jinsi ambavyo Yesu Kristo aliutoa uhai wake. Alikuwa ni mbegu ya ngano iliyokubali kufa ili iweze kutoa mazao mengi, na pasipo kufanya hivyo mbegu hiyo itabaki katika hali hiyo hiyo peke yake, hakuna kitakachoongezeka. Lakini sio hilo tu, tunaambiwa na sisi pia kwamba imetupasa na sisi kutoa uhai wetu. Lazima na sisi tukubali pia kufanyika kuwa mbegu. Maisha yetu lazima tukubali kuwa mbegu kwa ajili ya wengine, hata kwa ajili yako mwenyewe pia. Kanuni hii ipo hata katika mambo yako binafsi. Kama hutakubali ufanyike kuwa mbegu ukafa ili uweze kutoa mazao mengi, utabakia hali hiyo hiyo. Na hili ndilo ambalo linawafanya watu wengi wanashindwa kufika mbali, kwa sababu hatutaki kufanyika kuwa mbegu. Tunataka hivi hivi tulivyo, tuone hivi hivi tulivyo, tukizaa mazao mengi hivi hivi, bila kuona utayari wa kufa. Ni kama mtu ambaye anataka kwenda mbinguni lakini hataki kufa.
Maandiko yanasema hivi, watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi. Kuna mahali ambapo kunatakiwa neno, lakini kuna mahali ambapo kunatakiwa matendo. Hakuna namna ambayo unaweza kuongezeka na ukazaa matunda mengi au ukazaa mazao mengi kama hakuna mbegu iliyokufa alafu ikamea na kuzaa mazao mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni hii inafahamika sana upande wa pili wa watu wanaojua na kufuatilia habari za nguvu za giza, kwamba kule hakuna namna ambayo unaweza kustawi kama usipokubali si kuingia kwenye maagano, kafara sijui ukatoa sijui ukatoa nini. Yani, anyway, upande ule kule ningeweza kusema kwamba utendaji wao uko katika namna isiyofaa ya kuleta hasara na maangamizo katika maisha ya wanadamu. Maana shetani katika mambo mengi huwa anaigiza kanuni za Mungu alafu anazibadilisha upande wake. Bwana Yesu asifiwe. Anazibadilisha upande wake kwa namna iliyo tofauti ya kuleta maangamizo na hasara katika maisha ya wanadamu. Lakini kanuni hizi upande wa Mungu zipo na zinafanya kazi, na yeye mwenyewe amezitumia, kwamba hakukuwa na namna ambayo Kristo Yesu angeweza kupata mazao mengi akapata kuwaokoa wanadamu, hata kwa namna ambayo sasa ni kwamba ana uwezo wa kuokoa ulimwengu. Ni swala la mtu binafsi kukubaliana na mpango wa Mungu, lakini kila mtu amepewa nafasi ya wokovu, amepewa nafasi ya kuokoka, amepewa nafasi ya kufanikiwa, amepewa nafasi ya kuzipokea baraka za Mungu kwa sababu ya mbegu ambayo Kristo Yesu mwenyewe aliipanda na sasa inaweza kutoa mazao mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe mpendwa kwamba hakuna namna ambayo wewe unaweza ukatoa mazao mengi katika jambo lolote lile ambalo unataka kuliendea, ukaona kwamba kuna uwezekano kutoa mazao mengi. Jambo hilo ni vigumu kama hutakubali kwamba kuna mbegu ambayo inatakiwa ianguke katika ardhi, alafu mbegu hiyo ife, then iweze kuota, alafu itoe mazao mengi. Unataka tu mazao mengi ya hewani. Hakuna kitu cha namna hiyo, kwa sababu Mungu mwenyewe alimtoa Kristo kama mbegu. Kristo Yesu mwenyewe aliutoa uhai wake kama mbegu. Maana yake ni kwamba kuna gharama ambayo lazima uingie. Hakuna namna. Na hili ndilo ambalo watu wanafikiria kwamba nafikiri ni swala tu la kuomba, la kufunga na kuomba. Maandiko yanasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 18, watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Kuna mahali ambapo Mungu anataka matendo na si maneno. Anataka vitendo vitakavyoonyesha kwamba kweli hapa kuna mbegu ambayo imeanguka katika ardhi, imekufa na sasa inamea ili iweze kutoa mazao mengi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaona kama watu wamelala usingizi, wamesinzia, hamunielewi. Wangapi wananielewa? Haleluya. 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 Hata maisha yako wewe mwenyewe binafsi, ikiwa unataka Mungu aweze kukutumia, ikiwa unataka kutembea na Mungu, lazima uhakikishe kwamba iko mbegu katika maisha yako ambayo inadondoka na kufa, ili inapomea iweze kutoa mazao mengi. Na jambo hilo halimaanishi kwamba ni uhai wako, lakini yako mambo katika maisha yako uliyo nayo sasa katika ulimwengu huu ambayo yanatakiwa yafe. Bwana Yesu asifiwe. Ziko tabia zinatakiwa zife. Yako mambo yanatakiwa yafe ili ufanyike kuwa mbegu nzuri ya Mungu, itakayotoa mazao mengi katika jina la Yesu. Sasa hizi mbegu ambazo zinatakiwa kufa mara nyingi ni mambo ambayo sisi tunayapenda. Ni mambo ambayo sisi tunayapenda katika maisha yetu, katika ulimwengu huu wa sasa tunaona kama mambo ambayo yanatuletea furaha, yanatuletea amani, Ni mambo ambayo hatuwezi kuishi na pasipo hayo. Kwa hiyo tunataka tuendelee kuziona mbegu hizo zikiendelea kuwepo. Sasa maandiko yanasema kwamba hizo mbegu zikiendelea kuwepo, zisipokufa, utakaa katika hali hiyo hiyo. Utakaa katika hali hiyo hiyo, maana hakuna mbegu ambayo imekufa ambayo itamea na kutoa mazao mengine. Lakini jinsi ilivyo ni kwamba katika maisha yetu lazima kuna mbegu ambazo zinatakiwa zife, lazima hizo zife, na ni katika mambo tunayoyapenda, katika tabia tunazozipenda katika ulimwengu huu wa sasa, ni katika mambo ambayo leo tunaona kwamba ni ya lazima sana katika maisha yetu na kwamba hatuwezi kukaa mbali na hayo. Lakini Mungu anataka hizo mbegu ziweze kuanguka, zife, ili yeye aoteshe kitu kingine kitakachoota na kukuletea mazao mazuri unayohitaji yatokayo kwake katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumwangalie Paulo mtume. Paulo mtume Mungu alimtumia sana kwa viwango vya juu sana, na akafanikiwa sana katika kazi na utumishi wa Mungu. Lakini yeye mwenyewe anaeleza ile ambayo tunazungumza hapa sasa hivi. Kuna vitu ambavyo ilibidi akubali vife katika maisha yake. Ni mambo yaliyokuwa yanamletea furaha, ni mambo alikuwa anayapenda, lakini anasema ilibidi akubali kupata hasara ili ampate Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mambo ambayo alikubali yafe katika maisha yake, ijapokuwa mwanzo alikuwa anaona ni kama mambo ya faida, lakini kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Kristo, kwamba mambo hayo yalikuwa hayatakiwi yaendelee kuishi, yalikuwa yanatakiwa yafe ili Mungu aweze kuleta mazao mengi zaidi yenye faida. Anasema ilibidi akubali mambo yake hayo aliyokuwa mwanzo ni ya faida, akakubali yafe ili ampate Kristo. Kumpata Kristo maana yake ni kwamba apate kuishi katika ahadi zile na ayaone mambo yale ambayo Kristo amewaahidia wote wampendao kwamba yatakuwa sehemu ya maisha yao. Lakini sasa hayo hayawezi kuja kwetu, lazima kwanza zile mbegu ambazo yeye azihitaji zife katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi sura ya 3. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 8. Unaweza kushangaa mbona ni kama mambo hayaendi. Kuna mbegu zinatakiwa zife ili sasa upate mazao mengi. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 8. Mstari wa 7, sababu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam. Zaidi ya hayo, nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikiyahesabu kuwa kama mavi nipate Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambalo leo watu wengi hawako tayari. Tunasema hapana, hapana, mimi hili siwezi kuacha. Maana ni kwamba wewe hiyo mbegu iliyo kwako hutaki ife ili upate mazao mengi. Kwa hiyo utabaki hali hiyo hiyo. Narudia tena, utabaki hali hiyo hiyo. Kama unataka kupata mazao, kama unataka kumpata Kristo, kama unataka kumpata Kristo, lazima ukubali hizo mbegu za ngano, hizo mbegu ambazo wewe unaziona kwamba ni faida, lazima ukubali hizo mbegu zife, ukubali hasara. Huwezi kumpata Kristo wakati hujakubali mambo ambayo yeye amekuzuilia na wewe unaona kwamba ni ya faida, hutaki kuyaacha, hutaki yafe.
Utabaki hali hiyo hiyo. Maombi yako hayatakusaidia kitu. Kuna mahali inatakiwa maombi. Ndugu, tusipende kwa neno au kwa ulimi, lakini tupende kwa tendo. Kuna mahali ambapo Kristo anataka matendo, tuchukue hatua ya kuhakikisha kwamba zile mbegu zinakufa ili zitakapoota tupate mazao mengi katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo akasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Yaani kwa ajili ya neno alilopokea kwa Kristo, kwamba mambo hayo yafe. Naam, zaidi ya hayo, na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote. Mtumishi yoyote yule wa Mungu, Mungu hawezi kumtumia, lazima akubali apate hasara katika mambo ambayo yeye alikuwa anaona ni ya faida, lakini anakubali hasara ampate Kristo katika jina la Yesu. Lakini huwezi kuwa na hivyo vyote viwili, haiwezekani. Mambo yako yanayokuletea furaha unayo, na huku una Kristo, hamna hiyo. Lazima ukubali hasara kama unamtaka Kristo, kama unavitaka vya Kristo, kama unamtaka Mungu yeye ndio atembee katika maisha yako, lazima ukubali yale yaliyokuwa ya kwako mwenyewe, yale ambayo ulikuwa unatumilia akili zako, ambayo Bwana amesema uachane nayo, hata kama unaona ni ya faida, hayo lazima ukubali ya hasara yafe, ili Mungu achipue mazao ya kwake yeye mwenyewe yaliyo mengi na mazuri zaidi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wagalatia sura ya pili mstari wa 19 mpaka 20. Wagalatia sura ile ya pili mstari wa 19 mpaka mstari wa 20. Sikiza maneno haya sasa. Mtume Paulo huyo. Maana mimi kwa njia ya sheria naliifia sheria ili nimwishie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo alikubali. Huyu alikuwa ni Farisayo, mwana wa Farisayo. Kuna mambo mengi sana ambayo alikuwa anajua. Kumbe akajua kwamba hii ni sheria tu, ni sheria tu za Torati. Sasa lazima akubali hiyo Torati ambayo wazee wake, jamaa zake, watu Wayahudi walikuwa wanaishika. Ilibidi akubali kwamba Torati ife katika maisha yake. Yaani asienende kwa Torati, amwamini Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi kwa njia ya sheria naliifia sheria ili nimwishie Mungu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Mungu amechipusha mbegu nyingine tena, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali ni Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Anakiri Mtume Paulo kwamba kuna vitu ambavyo amekubali vife, sheria za Torati zife. Na sasa si yeye tena, bali ni Kristo anaishi ndani yake, tofauti na sisi tulivyo. Bado sisi zile mbegu zetu tunaendelea kuzishikilia. Kwa hiyo si Kristo aishie ndani yetu, bali ni yale mambo ambayo hatutaki tupate hasara ambayo tumekuwa nayo kabla. Bwana atusaidie hizo mbegu zipate kufa. Bwana achipue mazao mengi kwa ajili yake mwenyewe, na iwe si sisi tena, bali ni Kristo aishie ndani yetu. Kristo aishie ndani yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa kwanza wa Korinto, Wakorinto wa kwanza sura 15 na mstari ule wa 10. Wakorinto wa kwanza sura 15 na mstari wa 10. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Hiyo neema ya Mungu ambayo itatuwezesha kufanya mambo makubwa sana, hiyo haiwezi kuja kwetu. Lazima kwanza tukubali ile mbegu ya ngano idondoke, ipate kufa, alafu sasa ndipo inapoweza kumea na kuleta mazao mengi. Lazima tukubali kupata hasara Katika mambo ambayo sisi tunaona ni ya faida. Kristo, hatuwezi kumpata Kristo katika maisha yetu kila siku tukamwona ni yeye anatenda, ikiwa bado tunazo zile mbegu za ngano tumezishikilia, hatutaki zife. Maandiko yanasema kwamba hukaa hali hiyo peke yake, utakaa hivyo hivyo, utabaki hivyo hivyo. Lazima tukubali kufa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo mtume anasema amesulubiwa pamoja na Kristo. Amesulubiwa pamoja na Kristo. Kwa sababu hiyo sio yeye tena aishie. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili, yani huo ni uhai mpya. Uhai alio nao sasa ni uhai mpya, sio ule wa kwanza. Ule wa kwanza ulioambatana mambo yake, amekubali iwe ni hasara, amekubali ule uhai ufe, amekubali yale mambo yake yafe, alikuwa anaona ni ya faida yafe. Uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Na ilikuwa kwa ajili ya Paulo tu, ilikuwa ni kwa ajili ya kila mtu ampendaye Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndipo maandiko yanaposema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza. Tuseme wote, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza. Yeye anayejipenda, mwenye anayependa maisha yake, anayependa mbegu zake ziendelee kustawi, lakini yale ya Kristo Yesu yasipate nafasi katika maisha yake. Anasema mtu wa namna hiyo ataiangamiza, hawezi kufanikiwa. Unaipenda nafsi yako, huwezi kufanikiwa. Unatakiwa uyapende ya Kristo, ukubali hasara katika nafsi yako, lakini yale yaliyo ya Kristo yapate nafasi katika maisha yako, Kristo apate nafasi maishani mwako, ili isiwe wewe tena, si wewe tena uishie, bali Kristo yu hai ndani yako. Ndipo tutakapoweza kuona mazao mengi katika yale ambayo Bwana ametuahidia tumpendao katika jina la Yesu. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa leo, ni tatizo kubwa kwa Kristo, kwa sababu hakuna mtu anayependa kupata hasara. Tusijue kwamba hasara hiyo ndio chanzo cha mafanikio, hasara hiyo ndio chanzo cha baraka zetu, hiyo hasara ndio chanzo cha Kristo kuonekana katika maisha yetu. Hatutaki kupata hasara. Kila mtu anaipenda nafsi yake. Chochote kile ambacho anakiona kama kinamletea hasara katika maagizo ya Mungu, mtu anarudi nyuma, anapisha lile neno lipite, anarudi nyuma asije akapata hasara. Hajui kwamba atakaa hali hiyo hiyo maisha yako yote. Hutaona Kristo, hutamwona Kristo katika maisha yako akileta mabadiliko, akileta mazao mengi, kwa sababu unayaonea hasara mambo ya kwako binafsi. Oh, Bwana atufunulie na hili, atupe kulijua na hili, tukubali hiyo hasara, lakini tupate faida iliyo ya milele hapa duniani sasa na juu mbinguni katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukirudi pale katika Yohana sura ya 12 na mstari ule wa 25, Yohana 12 mstari wa 25, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Ile hali ya kuachana na yale tunayoyaona kwamba ni faida kwenye maisha yetu kawaida, huko kwetu ni kuichukia nafsi. Kuichukia nafsi, yani kuchukia yanayoonekana kwamba ni ya faida katika ulimwengu huu wa sasa. Katika ulimwengu wa sasa kama inavyoandikwa hapo. Kwa hiyo kitendo cha kuyachukia yale yanayoonekana kwamba ni ya faida sasa, kuachana nayo, hiyo ni kuichukia nafsi. Naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Kuupata uzima wa milele lazima ukubali kuchukia yale yanayoonekana ni ya faida kwako sasa wakati huu. The man who loves his life will lose it, while the man who hates his life in this world will keep it for eternal life. Kwa hiyo hakuna namna ambayo tutaendelea kupenda mambo yanayoonekana ni faida sasa ambayo Kristo ametuagiza ili tumpate yeye, tuachane nayo na tukaendelea kuyashikilia, tukaendelea kuyang'ang'ania. Biblia inasema kwamba tutaziangamiza nafsi zetu. Unapoipenda nafsi yako ni kama unasema kwamba unayapenda maisha ya ulimwengu huu wa sasa. Mtu wa namna hiyo hapendi kupata hasara kwa ajili ya Kristo. Huwezi kumpata Kristo ambaye hukumpatia hasara kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena. Huwezi kumpata Kristo kama hujakubali kupata hasara kwenye mambo yako ya sasa katika dunia hii. Huwezi kuendelea na mambo yako yaliyo faida sasa katika ulimwengu huu, alafu wakati huo huo ukampata Kristo. Haiwezekani. Kuna mambo ambayo yanakuletea furaha sasa. Kuna mambo unayoyapenda sasa ambayo Kristo anataka hayo yawe hasara kwako, yafe. Ukikubali hayo yafe, yeye anachipua mazao mengi zaidi yenye faida katika Kristo milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ningeweza kusema maisha ya wokovu, maisha ya imani ni maisha ambayo lazima ukubali kupata hasara katika mambo yako ili umpate Kristo. Narudia tena. Ikiwa kweli umeokoka, ikiwa kweli una imani katika Mungu, kuna mambo ambayo yatakuwa ni hasara katika maisha yako, kwa sababu unatakiwa uyaache, yawe mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, huu unabaki kuwa ni ukweli, na ndio maana watu wengi hawapendi wokovu, kwa sababu wakipima hivi matakwa ya wokovu wanaona ni hasara. Kuna mambo yao ambayo hayatakiwi kwenye wokovu, Yesu hayataki. Sasa wanaona ni hasara kuachana nayo, bado wanapenda mambo yao ambayo Mungu anataka yafe, ili yeye achipue ya kwake yenye mazao mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni hasara ambayo inaleta faida kubwa zaidi. Inaonekana ni hasara machoni pa wanadamu, ni hasara machoni pako, lakini faida zake ni kubwa. Turudi pale Paulo, mistari yake Paulo naipenda sana hii katika Wafilipi sura 3. Turudi tena pale. Lakini mstari wa 7 mpaka 8. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu, yalikuwa faida kwa nani? Yalikuwa faida kwa nani? Kwake. Naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa mavi nipate Kristo. Ni Kiswahili cha kawaida kabisa hichi, kinaeleweka.
Tukitaka kumpata Kristo, tuyahesabu mambo yote ambayo yeye ametuzuilia kuwa ni hasara, na tuikubali hasara hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila agizo la Mungu tulilopewa ni kama ndani yake kuna maumivu, kuna hasara fulani. Hiyo ni hasara ambayo lazima tupate ikiwa tunataka kumpata Kristo na tunataka kupata mazao mengi. Ni kanuni, lazima chembe ya ngano ianguke katika nchi na kufa, ndipo tupate mazao mengi. Uking'ang'ania utabakia hali hiyo hiyo, ile mbegu inabakia kuwa moja tu, itabakia hiyo hiyo moja. Hakuna ongezeko ambalo utaliona katika maisha yako, hakuna baraka utakazoziona, itakuwa ni kwa sehemu ndogo sana, kwa sababu wewe tayari unaishi katika faida yako mwenyewe. Huwezi kuona faida ya Mungu wakati unaishi nje ya kanuni, tena kwa mambo ambayo unayaona wewe katika maisha yako kwamba yanakuletea faida na umeyashikilia. Kwa hiyo tunapoacha kulitendea kazi neno la Mungu ni kwa sababu tunaona kuna hasara. Kumbe humu ndimo kuna faida ya mazao mengi, lakini umekatalia mbegu hiyo isife, ibakie hali hiyo hiyo, na Mungu alazimishi hiyo mbegu itakaa na utabaki hivyo hivyo, huna mtu wa kumlaumu. Hebu angalia mbegu ngapi ambazo umeendelea kuzishikilia. Mungu alikuwa anahitaji hizo mbegu moja moja zipate kufa na wewe upate faida katika Kristo ndani ya hizo mbegu. Mambo mangapi umekatalia? Hayo yote hayo ambayo unarudi nyuma, unasogea nyuma, unayapisha, hizo zote ni mbegu ambazo Bwana alikuwa anataka zife, yeye apate kuchipua mbegu za kwake zenye mazao mengi. Umezizuilia. Maandiko yanasema utabakia hali hiyo hiyo, na ndio maana hali yako ipo hapo hapo. Mwaka unaisha sasa, mwaka unaisha sasa hivi tumebakiwa na wiki kama ngapi? 2, 3. Uko hali hiyo hiyo, na unajiuliza kwa nini mimi hali ni hii hii, nilianza hivi hivi na maliza hivi hivi. Jiulize, je, zile mbegu ambazo chembe za ngano ambazo Bwana alikuwa anataka zidondoke chini zife, alafu yeye achipue mazao mengi zaidi, uliziruhusu zikadondoka chini ukaachana nazo? Haukutaka hasara, ukasema hii hapana, hii nitapata hasara. Ukaona bora ubaki nazo hizo mbegu. Umebakia hali hiyo hiyo, mwaka unaisha, mwaka unaisha. Kwa nini? Ni kwa sababu unajipenda, unajipenda mwenyewe, eh? The man who loves his life will lose it. Unapenda maisha yako, unapenda hiyo maisha ulio nayo, umebaki hivyo na umebaki hali hiyo hiyo. Neno lile la nabii katika Timotheo wa pili linatimia kwako. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili, alafu mstari wa 4. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili, alafu mstari wa 4. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Watu wanajipenda, hawataki kuziachilia mbegu za ngano zife, wanabaki hali hiyo hiyo. Watakuwa ni kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, Wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Mstari wa 4. Wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Kwa sababu hiyo wanakuwa ni watu ambao hawako tayari kuwa kama chembe ya ngano ikaanguka na kufa ili uweze kutoa mazao mengi. Kwa hiyo watu wanabaki hali hiyo hiyo, wanazipenda nafsi zao, penda maisha yaliyoko sasa. Namna hiyo hatuwezi kumpata Kristo. Paulo mtume aliye mfano wa mtu aliyempata Kristo alikubali hasara katika mambo aliyoambiwa no. Pale ambapo this is no, hii hapana, hii hapana, hii hapana, hii achana nayo, achana nayo. Akasema hii si hasara, hii ni hasara. Lakini akagundua hii ni hasara, lakini ninampata nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni hasara machoni pa macho ya nyama. Ni hasara wakati mwingine hata machoni pa watu wanaokuona, wanakuona huyu jamaa, yani huyu hana akili, hili jambo litaona linamsaidia, hili ilikuwa eti ameacha, eti ameokoka. Unakubali hasara, lakini unapokubali hasara unampata nani? Unampata nani? Kristo. Ukimpata Kristo, maana yake ni kwamba huyu Yesu katika ahadi zile alizosema, alizozitoa kwetu, zilizo amini na ndio, ukimpata Kristo aishie ndani yako, hayo yote aliyoyasema utayaona maishani mwako. Umekubali hasara katika ulimwengu huu umpate Kristo. Sasa kumpata Kristo maana ni kwamba wewe utayapata ya juu, utayapata mbinguni, utayapata yale rohoni ambayo Bwana ameyaahidi kwa wampendao katika neno lake, katika jina la Yesu. Lakini wapendwa, leo hatutaki hasara. Kwa hiyo hatuwezi kumpata Kristo, huwezi kupata huku na huku, never. Lazima ukubali mbegu hii ife iweze kutoa mazao mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauko tayari kuachilia mbegu ikafa, mbegu hiyo Biblia inasema inabaki hali hiyo hiyo, hali hiyo hiyo. Aipendaye nafsi yake. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Umejifunza nini? Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Njoo mbele za Bwana, mwombe Mungu. Mwombe Bwana, asante kwa ajili ya ujumbe huu. Ni wazi yako mambo ninayoyapenda na sipo tayari kuyaona yakifa katika maisha yangu, maana nimeyazoea. Na Bwana unahitaji haya yapate kufa ili nikupate wewe Kristo, kama jinsi alisema Paulo mtume kwamba yeye amempata Kristo, na kwa kujua uzuri wa Kristo usiokuwa na kiasi alihesabu mambo yote kuwa hasara. Kwa nini sisi ambao tunataka kumpata Kristo pia hatuwezi kuyahesabu mambo yote kuwa hasara? Kumtumikia Mungu inaweza kuonekana ni hasara, ni hasara, lakini kumbe huko ndiko kumpata Kristo. Ni gharama, ni mambo yanayoonekana gharama, lakini ndivyo unavyoweza kumpata Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Katika macho ya nyama inaonekana ni hasara, ni hasara, Mtu ametoa pesa kwa ajili ya injili, inaonekana ni hasara, lakini nakwambia umekubali hiyo mbegu ife, Bwana atachipua mazao mengine mengi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haiwi bure, haiwi bure. Hakuna hasara katika kumtumikia Mungu, never. Chochote ambacho kinaonekana kama hasara, hiyo ni mbegu ya ngano umeipanda imekufa. Lakini nakwambia iko siku hiyo mbegu itamea, na hiyo mbegu ikimea lazima itatoa mazao mengi katika jina la Yesu. Hili ni jambo ambalo watu wengi wanakwepa, wanaona mambo ya Mungu ni hasara, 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 hasara. Matokeo yake tumekwepa mambo mengi, yamekuwa ni hasara, hasara. Matokeo yake tumebaki hali ile ile, tumebaki vile vile, hakuna mabadiliko yanaonekana katika maisha yetu. Kwa hiyo nikwambie, mabadiliko hayawezi kuonekana kama hutokubali kufa. Mbegu ikafa, ikatoa mazao mengi. Kristo Yesu akatoa uhai wake ili awe yoyote yule asipotee. Na maandiko yanasema kwamba vivyo hivyo sisi nasi hatuna budi kutoa uhai. Kutoa uhai ina maana kwamba tunatakiwa kufa? Hapana. Lakini kuna mambo yatakayoonekana ni hasara, ni kama tunakufa, ni kama tunatoa uhai. Lakini hiyo ndio namna ambayo sisi tunaweza kupata mazao mengi katika Kristo. Kinyume cha hapo, ndugu zangu, Biblia inasema kwamba tusipende kwa neno tu na kwa ulimi, lakini kwa tendo. Yako matendo ambayo Mungu anataka kuyaona kwetu ikiwa tumeamini, ili tuweze kubarikiwa katika jina la Yesu. Paza sauti yako, mwombe Bwana. Omba, omba, omba. Mwombe Bwana, asante kwa neno hili. Bwana, asante kwa neno hili. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.